Angani, na ni kwamba huenda sekta ya michezo ikafufua utalii hapa nchini. Hii ni baada ya Zainab Alibhai kuzindua mchezo wa kuruka angani. Mwanaspoti wetu Brian Mose na taarifa zaidi.
Zainab Alibhai ameanzisha mchezo wa kuruka kutoka angani katika kaunti ya Kilifi kwenye klabu ya Vipingo Ridge. Ni mchezo ambao wachezaji huruka kutoka umbali wa mita 12,000 juu ya usawa wa bahari hadi ardhini. Zainab, ambaye pia ni mwalimu wa mchezo huo na mwenye uzoefu wa miaka 10 kwa kushiriki mashindano mbalimbali ya kuruka kutoka angani kwenye mataifa kadhaa, anapania kufungua shule ya kuwapa mafunzo wachezaji wa humu nchini na pia wale wa kimataifa wanaoshiriki mchezo huo.
As I said that I am an instructor, an AFF instructor. That means I can teach people how to skydive. Very soon we will be opening the school to teach Kenyans and others as well parachuting if they'd like to and get their license. Once they get their license, they get 25 jumps and get their license, A license, they can jump with other fun jumpers, other licensed skydivers.
Kwa sasa Zainab anaomba usaidizi kutoka kwa serikali kupitia Wizara ya Biashara na ile ya Utalii kuendeleza mchezo huo na kuleta watalii wengine kwenye mchezo huo.
I would like to have more support from the government, from the Ministry of Trade and Tourism, to promote skydiving in a way that we can bring more tourists here through this sport.
Wachezaji mbalimbali wa kimataifa wamemshukuru Zainab kwa kuanzisha mchezo huo nchini, kwani wamefurahia mazingira ya Kenya kupitia mchezo huo.
Go Jump Kenya is an amazing drop zone that has been established by Zainab, and she has come here and with the support of Scenic Aircrafts and with the support of Vipingo Ridge has been able to create one of the most incredible drop zones in the whole world here in beautiful Kilifi.
I'm from Germany. I've got 5,810, 12 jumps, and I'm here in beautiful, breathtaking, beautiful Kenya and enjoying the scenery, enjoying the people, enjoying the temperature. The food may be a little too much, but it's just perfect here.